Get a good life regardless of what. So Ruto hapaswi kutumia hiyo opportunity kunyanyasa Wakenya akisema walipatana na Raila. Kupata Raila kumaanisha tutafanya maandamano kesho. We can do even demonstration kesho kutwa. Does not mean that because we met with Raila Odinga that nothing is going to happen. If you are going to continue kufinyilia Wakenya, something is going to happen very soon. So don't think it's an opportunity. Actually, for William Ruto meeting with Raila Amolo Odinga, he should take that opportunity to reduce the cost of living to Kenyans so that at least Wakenya feel iwapo huyu mtu kweli anataka Raila retire from politics, ako na nia nzuri na Wakenya. But as long as ataendelea kutufinyilia, my friend, sisi kama wanaazimio tutaendelea kutetea Wakenya. Nirudi niseme hivi, watu wa UDA naona wamefurahi sana kwa mtandao, naona wameruka right, center, left. But niwaambie mimi kama mwanaazimio, I am expecting Raila to go to AU. If Raila goes, I'm not expecting, but I'm saying if Raila goes to AU, it will be an added advantage to Azimio people and the people who elected Raila Odinga. Kwa sababu atakuwa ametoka Kenya akaenda international now politics. For watu wenye walichagua UDA na wana UDA, hiyo kufurahia wanafurahia, wakumbuke vizuri sana, if it's not for the name of Raila Amolo Odinga, hawangepata kura. The Togeges walisimama juu ya gari zao wakasema, unaona huyu mganga, huyu mtu akitendawili, ingekuwa nini, akikuwa rais sijui Kenya itaumia. Huyu mtu akitendawili sijui what and what. So Kenyans bought that narrative na Wakenya walichukua hiyo narrative na Wakenya walichukua hiyo narrative na wakawachagua. So what I'm saying is that the Togeges ndio wataumia kama Raila ataenda AU. Watu wa Azimio tutabaki pale pale and ODM will remain strong. Nirudi niseme hivi, kuna watu wana expect ODM iishe ati Raila akitoka. My friend, we are student of Raila Amolo Odinga. Personally, mimi Brenda Kangai, mtoto wa Mlima Kenya, I am the only Mount Kenya person who has ever stood with Raila Odinga. Kukuwe na rain, kusikuwe na rain, mimi nimesimama na baba. Nimesimama na chama yangu ya ODM. I joined ODM 2016. So mna expect mimi nitoke niende nikaungane na wakora? It is not going to happen. So I am telling you, DA, ODM is firm. We are going to stick to our party. We are going to follow the democratic principles of our party, and we are not going to join you anytime. Our motto as ODM ni kutetea Wakenya na kukuwa na Wakenya 24 hours, kushikilia haki za Wakenya. Na mimi nirudi nimwambie William Samoei Ruto, vile umeendelea kufinyiliwa Wakenya si vizuri, kwa sababu wale watu wenye wanaumia leo hii Ruto ni tugege zako. Utu tugege wako wenye walikuchagua huko ndo wanaumia. Mimi nimepatana na wamama kwa mtaa wananiambia, Ki Brenda, sasa Raila wenu anaenda AU, tutakuwa tunatetewa na nani? Ruto umefanya watu wakarealize ya kwamba hii Kenya bila Raila Odinga maneno hayawezi songa. And I want to tell Kenyans, those people who are happy that Raila is going for you, hamtapata mtu wa kuwatetea. You will struggle, you will suffer. Hamtapata hata mtu mmoja atainua sauti. Because wale watu wenye wako UDA leo hii, if they are told to counter their president, they can't. They don't work for the mwananchi, they work for their boss. Mliona Kimani Ichung'wah last week, but last week siku chache tu zimeisha. Kimani alikuwa hapa Kiambu. Akaenda kusema, oh, huyu Uhuru Kenyatta sijui analipa watu wanipigie nduru. What did the people of Kiambu do? Walimwambia Tigorimo, we have known you for a very long time. Tushajua ni mkora. Tutirenda maundu ma Uhuru guku. Uhuru aliretire as president, uongee mambo zingine. So I am telling Togeges, you are going to suffer. Togeges, you are going to suffer. Kwa sababu watu wenu hawananga agenda, they only campaign na kuharibia Raila Amolo Odinga jina. Niulize wale MPs wa Mount Kenya wenye hamunanga agenda. Hamjaifika ground kutoka mchaguliwa, hamjaifanyia wananchi anything. CDF mjaipeana, hakuna kitu mshaifanya. Sasa mtakuwa mnasimama juu ya gari mnasema nini? What will you Tugege tell the people of Mount Kenya?
Nirudi nichukue hiyo opportunity niambie watu wa Mount Kenya, hiyo AU mission to Raila Odinga, ya Raila Odinga imewafungua akili juu mmeona ya kwamba iwapo si Raila Odinga hii Kenya ingekuwa stand. Na mbona sasa yenye Raila ameambiwa naenda AU that kila mtu anatetemeka? Watu wa Mount Kenya hata ndio walishtuka almost wajikojolee. They are like, "Haya, Raila anaenda wapi? Anaenda wapi? Anaenda wapi?" That day nilipiga raundi kwa soko mingi sana. I went to Githurai and they were asking me, "Haya, ni ukweli wewe juu unakuwaga hapo Azimio? Ni ukweli Raila anaenda? Ni ukweli?" Yani the Tugeges were shocked. So I want to ask the people of Mount Kenya to take this opportunity hiyo ya Raila kuenda AU, whether ataenda ama hataenda, wafungue akili wajue ya kwamba ingekuwa si huyu mzee hakungekuwa na nchi kama Kenya, na kungekuwa si huyu mzee hakungekuwa na progress, because at the end of the day what the people of this country need ni mtu ambaye anawatetea, na wakae chini wajigundue, kwa sababu hii wakati wana tense na wanatetemeka, wanauliza Raila Odinga akienda na akitoka Kenya tutakuwa tunatetewa na kina nani? That is what I want the people of Mount Kenya to start thinking. Na mimi nataka watu wa Mount Kenya watoke katika ile ukoloni ya akili ya kudanganywa na mtu kama Gachagua akikwambia mimi nachukia Raila Odinga, unamchukia. Wewe unachukia Raila Odinga, unalalanga kwake. Ushaienda kwake akakunyima chakula. Watu wa Mount Kenya, tiga hiyo limo. I have always told you. I have always told you. Hauwezi chukia kiongozi kwa sababu kiongozi fulani wanachukiana. You can't do that. You can only vet a leader kwa sababu ya nini ile kazi anafanyia watu. Is this leader capable of transforming this country? Yes. Why then, why should you hate that leader? Mimi nataka mkae chini mjigundue kama community, kwa sababu watu wa Mount Kenya mali tuko pabaya, hatuna chama, hatuna Jubilee. Jubilee mimi niliwaambia last year, nikafanya video na ika trend, nikatukanwa sana. I remember there's a video that had more than 20,000 comment za matusi. The time I said chama ya Mkikuyu ni Jubilee, chama ya Mjaluo ni ODM na chama ya Mkalenjin ni UDA. Nyinyi mlinikataa. This time Raila anaenda AU, UDA ichukuliwe na Wakale, the bandit community wachukue UDA. ODM iende na watu wa Western na Wanyanza, watu wa Wakikuyu, Mount Kenya people in general, the Kikuyus, the Embu, the Meru, mtaachwa bila bargaining power. Hamna chama yenu, hamna chama yenu watu wa Mount Kenya, kwa sababu ya ujinga yenu. Jubilee mkakuja mkagonga mkatandika, ikaisha. Sabina Chege ukadanganywa ukauza hadi Jubilee, ukaenda ukabadilisha makaratasi na document. This is the time that the people of Mount Kenya are looking for the party. Hawana. Kanini Kega ukadanganywa ukauza Jubilee. Saizi watu wa Mount Kenya wanatafuta nini? Hawana. Mkadanganywa mkatukana president wetu, the former president and our kingpin Uhuru Muigai Kenyatta, hamkusikia. Mimi hiyo time I remember very well when Jubilee ilikuwa inagongwa, niliwauliza nikawauliza Wakale, Moi alipopora Kenya na alipoingiza kwa shimo, mlisikianga Wakale siku hata moja wamegonga Moi? President wao alikuwa amezeeka, alikuwa ajielewi, lakini walikuwa wanampelekea mursik, walikuwa wanamchinjia mbuzi, walikuwa wanaenda wanamuosha na wanamfanyia massage. Lakini president wenu mlimrusha mawe, mkaiba mbuzi zake na kondoo zake mkaiba. And then this time tunalia, tunalia, oh uchumi, oh watu wa Mount Kenya hawana chama. And I thank God if Raila will make it to AU, the people of Mount Kenya will be left desperate. Sasa ndio mnaenda kujua kimeumana. Saizi ndio mnaenda kujua kimeumana. Mount Kenya is a shell, haina party. But I want to call His Excellency my Kingpin Uhuru Muigai Kenyatta. Ni sawa mimi niko ODM na sitatoka. Hata uniite Jubilee siwezi tukuja huko. But for the people of Mount Kenya wenye wameachwa huko, just try to either muunde Jubilee upya ama muunde chama ingine, mkusanye watu wa Mount Kenya nini pazuri. I'm just calling Uhuru Muigai Kenyatta in front of all these cameras. If it is possible at this time, you can form a party for the people of Mount Kenya. Or if there is a way you can revive Jubilee and it becomes strong, it will be a good thing for the people of the mountain.
Because where the mountain is at this time, it is in a very serious mess. The mountain people have messed themselves. Tushajikojolea, tushajipupulia. Unless tuanze kujiosha upya, there is no otherwise. Mlidanganywa mkatandika Jubilee, mkadanganywa mkatandika Uhuru, na ni huyo Uhuru peke yake ataweza kuinua watu wa Mount Kenya. So mimi kama kuna vile mnaweza fungua Jubilee muifufue, it's well and good. Naongelelea wale watu wa Mount Kenya wenye hawana parties na wenye wako huko, the other people who are doing politics like me, because for me I'm very comfortable in ODM. Hata nishaanza kujifunza Kijaluo, so I am not interested kwa vitu za Mount Kenya, na naomba Mungu tu polepole nipate Otis ama naomba Mungu anipatie Otis ama Odhis, mimi niende Luo Nyanza. Na nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi niliingia ODM kitambo, at least nisha bond na Wajaluo. Kukiumana Mount Kenya, nyinyi mtu mnanitafutia ka Otis ama ka Odhis, nakuwa Mjaluo officially. Kuongea nitaongea Kisapere, lakini nakuwa Jaluo official. Na pia nikikuwa Mjaluo na nataka Wajaluo nichagulie jina ya Kijaka, waniambie ya kutoka next month takuwa tunakuita Brenda Adhiambo, Brenda Akinyi, Brenda hii na hii. That is what I want. So yes, that is it for today. Yeah.